Usalama upo wa kutosha. Wananchi wanaendelea kupiga kura na muda ndio unakaribia kuisha, lakini katika zoezi hilo kuna baadhi ya watu walikamatwa, wanasema kwamba walienda kinyume na taratibu za uchaguzi na wakakamatwa na wanasema sijui kura bandia, lakini sisi tumefungua jalada la uchunguzi ili kuendelea kuchunguza, na uchunguzi wetu utakapokamilika hatua za kisheria zitachukuliwa. Niwaombe tu wananchi waendelee na uchaguzi, bado uchaguzi uko, hali ya usalama iko inatosha kabisa. Walikuwa watu mmoja hasa, kwa sababu wale wengine walikuwa wamekuja tu kituoni kwa ajili ya kutoa maelezo, kwa sababu yule mtu aliyekamatwa hakukamatwa eneo la kupigia kura, amekamatwa akiwa njiani. Sasa ndio walimvamia baadhi ya vijana pale, akamvamia akasema amemkuta na makaratasi ya kura ambayo hata hayana muhuri, lakini tunafanya uchunguzi ili kujua ukweli na undani wake. Kwanza tuna doria za kutosha maeneo yote kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wapige kura kwa usalama, lakini pia tunawaelimisha wananchi huko huko, na mpaka sasa hivi unaona mambo yanaenda vizuri.
Jina langu naitwa Mwalimu Yusufu Mwita Omari, ni msimamizi mkuu wa kituo cha Mgera B. Tukio la kutokea kwa wizi wa kura halijatokea katika kitongoji hiki cha Mgera B, lakini sisi toka mwanzo tulifika tukafungua maboksi na tukaonyesha wananchi na mawakala wa vyama vyote wapo, na tumeendelea na zoezi zuri mpaka sasa hakuna kura hata moja ambayo ni ya wizi ambayo imeweza kuingia kwenye sanduku hilo. Kwa hiyo tunashukuru usimamizi uliopo na ulinzi uliopo, kazi inaendelea vizuri, hakuna jambo lolote ambalo limeweza kwenda tofauti na namna ambavyo ilitakiwa lienende katika zoezi zima la uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kulikuwa na tetesi za kuwa kuna mtu amekamatwa katika eneo letu la hapa Mgera B, lakini sisi kwa ujumla wake ni kwamba hatujapata kura za aina yoyote ambazo zimeweza kukamatwa kwenye eneo letu hili. Lakini kwa maeneo ya Mwandiga, kwa baadhi ya wananchi walisema kwamba kuna mgombea mmoja wa chama fulani amekamatwa na karatasi za kupigia kura. Karatasi hizo sisi hatukuzitambua na hatukuziona, na hivyo hazijaingia kwenye boksi letu la kupigia kura. Kwa hiyo hali yetu huku iko shwari na kura zote zilizopo ni kura halali na wananchi wote wamejitokeza na wamekuwa mashahidi.